Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Putin apinga mpango wa usalama wa mataifa magharibi nchini Ukraine. Thailand yamchagua waziri mkuu wa tatu katika kipindi cha miaka miwili. Wafanyakazi wa misaada watumia punda kuwafikia waathiriwa wa maporomoko ya ardhi Sudan. Rubio asema Marekani itayalipua makundi ya wahalifu wa kigeni. Na tetemeko la ardhi latokea Afghanistan huku idadi ya vifo ikiongezeka. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Bunge la Thailand limemchagua mfanyabiashara Anutin Charnvirakul kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo watatu katika kipindi cha miaka miwili baada ya kiongozi mwingine kuondolewa madarakani. Paetongtarn Shinawatra aliondolewa madarakani na mahakama ya kikatiba wiki iliyopita kwa ukiukaji wa maadili juu ya jinsi alivyoshughulikia mzozo wa mpaka wa Cambodia. Chama cha Bhumjaithai cha Anutin kilitenga kwa muungano unaoongozwa na Shinawatra wa Pheu Thai na kupata uungwaji mkono wa kutosha bungeni na kushinda waziri mkuu. Lakini msukosuko uongozini huenda usikome Thailand, ambayo imeshuhudia tawala nyingi zikiondolewa kupitia uingiliaji wa mahakama na mapinduzi ya kijeshi katika siku za hivi karibuni. Kuingilia madarakani wa Anutin ni pigo kubwa kwa familia ya Shinawatra ambayo imetawala siasa Thailand tangu mwaka 2001 wakati babake Paetongtarn Thaksin alipokuwa waziri mkuu. Wafanyakazi wa misaada kwa kutumia usafiri wa punda wafanikiwa kuwasilisha msaada wa kwanza wa kibinadamu kwa manusura wa maporomoko ya ardhi yaliyoripotiwa kuua mamia ya watu katika kijiji cha milimani huko Darfur, magharibi mwa Sudan. Mvua kubwa ya mafuriko iliyokumba kijiji cha Tarasin ilisababisha maafa siku ya Jumapili, huku punda wakitumia kama njia pekee ya kufikia familia zilizoathiriwa. Bado haijabainika ni watu wangapi walifariki dunia. Kundi lililojihami lililodhibiti eneo hilo linakadiria kuwa watu 1,000 wamefariki dunia katika maporomoko hayo, lakini wizara ya afya imesema ni miili miwili pekee ndiyo imepatikana. Siku ya Alhamisi, viongozi na raia wa eneo hilo wamesema kuwa wameopoa na kuzika miili ya mamia ya watu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema nchi hiyo italipua makundi ya uhalifu ya kigeni ikihitaji, ikiwezekana kwa ushirikiano na mataifa mengine. Pia alitangaza kuwa Marekani itaorodhesha magenge mawili makubwa ya wahalifu nchini Ecuador, Los Lobos na Los Choneros, kama mashirika ya kigeni ya kigaidi. Kauli hiyo inawadia siku chache baada ya vikosi vya Marekani kufanya mashambulio dhidi ya boti moja katika bahari ya Caribbean. Ikulu ya White House imesema iliwaua walanguzi 11 wa dawa za kulevya, lakini haikutoa utambulisho wao. Usiku wa Alhamisi, idadi ya ulinzi ilishutumu ndege mbili za kijeshi za Venezuela kwa kuruka karibu na meli ya Marekani katika hatua ya uchochezi iliyopangwa kuingilia shughuli zao Za kukabiliana na ugaidi. Venezuela bado haijatoa mtamko lolote kuhusiana na madai hayo. Marco Rubio alipoulizwa ikiwa wasafirishaji haramu kutoka nchini ambazo ni za washirika wa Marekani kama vile Mexico na Ecuador wanaweza kukabiliwa na majeshi ya Marekani. Serikali ya Ecuador na Mexico hazijasema zitasaidia katika mashambulio ya kigeni. Rais wa Urusi Vladimir Putin amepinga pendekezo la nchi za magharibi za kupeleka jeshi nchini Ukraine siku moja baada ya kusitishwa kwa mapigano kufuatia mkutano wa kilele wa Paris unaolenga kukamilisha mipango ya dhamana ya usalama. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema washirika 26 wa Ukraine wamejitolea rasmi kupeleka wanajeshi wa nchi kavu, majini au angani kusaidia kudumisha usalama mara baada ya mapigano kusitishwa. Hakueleza kwa undani nchi yote inayohusika. Putin alitaka kukomeshwa kwa mapigano mpango huo, akionya kwamba wanajeshi wowote watakaopelekwa nchini Ukraine watakuwa lengo halali, haswa ikiwa watajitokeza muda huu, ingawa mpango wa kuwapeleka kwa sasa hujafikiwa. Matumaini ya kusitishwa mapigano kwa sasa yamefifia baada ya mkutano wa kilele wa mwezi uliopita huko Alaska kati ya Putin na rais wa Marekani Donald Trump. Katika matangazo yetu ya leo AfrikaLeoJioni, naungana na DW katika awamu hii ya pili. Jeshi la Israel iliharibu jengo la ghorofa katika mji wa Gaza muda mfupi baada ya kutangazwa kuwa litaanza kulenga majengo marefu yaliyotumiwa na Hamas kwa shughuli za kijeshi. Tatu Karema na taarifa zaidi.
Ndani ya nchi na shutuma za kimataifa. Wakati huo huo, Palestina imethibitisha kuwa shambulizi hilo la leo la Israel lililenga jengo la Mushtaha jijini Gaza lililoko katika eneo la kusini mwa viunga vya Rimal. Jengo hilo tayari lilikuwa limekabiliwa na mashambulizi ya Israel na picha za kabla ya shambulizi hilo zilionyesha paa lake likiwa limeharibiwa kabisa. Israel imesema ilishambulia jengo hilo kwa sababu lilitumika na Hamas kwa shughuli zake za ufuatiliaji. Wakati huo huo, kundi la Hamas leo limetoa video inayowaonyesha mateka wawili wa Kiisraeli huko mjini Gaza. Video hiyo imemwonyesha mateka mmoja Gilboa Dalal akiwa kwenye gari na wakati mmoja akiungana na mateka mwingine Alon Ohel. Gilboa Dalal anasikika kwenye video hiyo akiomba vita vishe na wao kurejea kwa familia zao. Gilboa Dalal alionekana mara ya mwisho katika video zaidi ya miezi 6 iliyopita akiwa pamoja na mateka mwingine Evyatar David walipokuwa akitazama mateka wengine wakiachiliwa huru wakati wa kipindi cha kusitisha mapigano. Huku wasiwasi juu ya mateka ukiendelea, Israeli imeendeleza mashambulizi yake kote katika ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio jana aliyaweka mashirika ya Kipalestina ya Al-Haq, kituo cha haki za binadamu Al-Mezan na kituo cha haki za kibinadamu cha Palestina chini ya agizo rasmi la rais linalolenga kuziwekea vikwazo taasisi zinazosaidia uchunguzi wa ICC dhidi ya viongozi na raia wa Israel. Rubio amesema kuwa mashirika hayo yamehusika moja kwa moja na juhudi za mahakama hiyo ya ICC za kuchunguza, kutaka kuwakamata, kuwaweka kizuizini au kuwafungulia mashtaka raia na viongozi wa Israel bila ridhaa ya Israel. Hatua hiyo ni ya hivi karibuni zaidi ya juhudi za Marekani kuitingisha mahakama ya ICC ambayo imeomba vibali vya kukamatwa kwa maafisa wa ngazi za juu wa Israel akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kutokana na tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza. Mahakama hiyo pia iliomba kukamatwa kwa viongozi wa Hamas, lakini sasa wote wameshauawa na jeshi la Israel.
Ni TaarifaYaHabari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba maelfu ya wanajeshi wa mataifa ya magharibi wanaweza kupelekwa Ukraine chini ya dhamana ya kiusalama ambazo zimependekezwa na washirika wake punde uvamizi wa Urusi nchini mwake ukimalizika. John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Huko Uzhhorod, magharibi mwa Ukraine.
Alitilia msisitizo kuwa idadi ya wanajeshi hao itakuwa ni maelfu wala si mamia. Kauli ya Zelensky ilikuwa sehemu ya jibu lake kwa mwandishi habari, huku akisema ni mapema sana kuzungumzia suala hilo kwa undani. Kauli ya Rais Zelensky imejiri siku moja tu baada ya Rais wa Faransa Emmanuel Macron kusema jana Alhamisi kwamba nchi 26 zimeahidi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine baada ya vita kumalizika kama kikosi cha kimataifa kutoa hakikisho la usalama wa ardhini, majini na angani kwa taifa hilo dogo jirani ya Urusi. Awali Macron alisema nchi hizo zitatuma wanajeshi wao ndani ya Ukraine, lakini baadaye alisema baadhi zitatoa dhamana za usalama bila ya kuingia katika ardhi ya Ukraine, kwa mfano kutoa mafunzo na vifaa kwa vikosi vya Kiev. Mapema Ijumaa, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wanajeshi wowote wa kigeni watakaoingia Ukraine watakuwa walengwa halali wa kushambuliwa na vikosi vya Urusi. Huko Uzhhorod, Zelensky amesema ameratibu hatua za mazungumzo na Costa kuhusu Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kiev inaona wanachama wa Umoja wa Ulaya kama ufunguo wa usalama na kupona kwake baada ya vita. Zelensky pia anatarajiwa kukutana Ijumaa na Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico. Kulingana na naibu waziri wa nishati wa Ukraine Roman Andarak, Zelensky anatarajiwa kujadiliana na Fico kuhusu usafirishaji wa mafuta ya Urusi kupitia Ukraine. Slovakia hutegemea pakubwa bidhaa za mafuta kutoka Urusi kupitia bomba la Druzhba ambalo miundombinu yake Ukraine ilishambulia, hivyo kuvuruga usafirishaji, hali ambayo imeighadhabisha Slovakia. Mnamo Jumanne, Fico alikutana na Rais Putin mjini Beijing, China, na akasema nchi yake inataka kuboresha uhusiano wa kawaida na Urusi. Ukraine imeizihimiza nchi nyingine kuacha kununua mafuta ya Urusi ili kuinyima fedha inazotumia kufadhili vita vyake. Mnamo Alhamisi, Rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia viongozi wa Ulaya kwamba ni lazima wakome kununua mafuta ya Urusi. Hayo ni kwa mujibu wa afisa wa ikulu White House. Katika tukio jingine, Ukraine imesema imeshambulia kituo cha mafuta kilichoko jimbo la Ryazan nchini Urusi. Mkuu wa vikosi vya droni vya Ukraine Robert Brovdi ameandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kuhusu mashambulizi ya kituo cha mafuta umbali wa kilomita 200 kusini mashariki ya Moscow na kituo kingine katika jimbo la Luhansk linalodhibitiwa na Urusi. Kama sehemu ya kampeni yake ya kujilinda katika wiki za hivi karibuni, Ukraine imeimarisha mashambulizi yanayolenga miundombinu ya uzalishaji mafuta ya Urusi ili kuhujumu operesheni za jeshi la nchi hiyo.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Tazidi kufuatilia tuone kwamba lipi litatokea. Wapiganaji wa kundi la waasi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanadaiwa kutenda maovu makubwa dhidi ya raia mashariki mwa Kongo. Lubega Emmanuel na taarifa hiyo kwa kina.
Inayopakana na Rwanda ni eneo lenye rasilimali nyingi, na kwa bahati mbaya utajiri huu unaelezewa kuwa chanzo cha kuwepo kwa makundi ya wapiganaji ambao wameendeleza hali ya sintofahamu kwa muda wa miongo mitatu sasa. Tangu kuyateka maeneo makubwa sehemu hiyo kuanzia mwisho wa mwaka 2021, kundi la wapiganaji wa M23 wamesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu. Hali hii ilizidi kuwa mbaya wakati walipoiteka miji mikuu ya Goma na Bukavu na kuanzisha utawala wao. Ijapokuwa serikali ya Kinshasa na ile ya Kigali zilisaini mkataba wa amani mwezi Juni mwaka huu na kisha Kongo kusaini mkataba mwingine na kundi la M23 mwezi Julai kwa msingi wa kukomesha mapigano, inadaiwa kuwa hali halisi ni tofauti kabisa, kwani mzozo unaendelea. Akinukuu ripoti hiyo, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amefafanua kuhusu maovu hayo.
The M23 armed groups, with training, material, intelligence, and operational support from the Rwandan Defense Forces, captured major cities in North and South Kivu.
Kundi la M23 ambalo linadhihirisha kupata mafunzo, vifaa na maarifa ya kijasusi wakisaidiwa na jeshi la Rwanda waliiteka miji mikuu ya kaskazini na kusini mwa Kivu.
The group engaged in a campaign of intimidation and violent repression through a recurrent pattern of summary executions, torture, detention, and forced disappearances, and forced recruitment targeting anyone perceived as opposing the M23 to fight or serve the movement.
Kundi hilo lilihusika katika kampeni za kutoa vitisho, ukandamizaji wa kimabavu na kuendeleza mauaji, mateso, kuwaweka watu vizuizini na kuwalazimisha wengine kujiunga nao waliodhaniwa kuwa wapinzani wao ili kujiimarisha kiulinzi na kivita.
Jopo hilo la kufuatilia haki Aidha, limetaja tawala za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda kwa kushindwa kuchukua hatua za kimakusudi kuhakikisha kuwa sheria za kimataifa na pia mataifa yao zinaheshimiwa ili kuepusha makundi ya wapiganaji kupata uungwaji mkono. Serikali zote mbili zinakosolewa kwa kutohakikisha usalama stahiki kwa raia wa Kongo, hasa pale mji wa Goma ulipotekwa na mashambulizi yakafanyika hata kwenye shule na hospitali. Inadaiwa kuwa baada ya M23 kuiteka na kuidhibiti miji hiyo, waliwashurutisha watu wakiwemo watoto kujiunga na kundi hilo na waliwatesa raia kwa njia mbalimbali. Miongoni mwa madhila hayo ni mauaji, manyanyaso ya kijinsia ikiwemo ubakaji na utumwa wa kingono. Kundi la wanamgambo wanaojiita Wazalendo linaloungwa mkono na utawala wa Kinshasa nalo pia linatajwa na ripoti hiyo kuhusika katika matukio kama hayo na pia uporaji wa mali za watu. Akizindua ripoti hiyo, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameelezea maovu hayo kuwa ya kutisha sana na akahimiza uchunguzi huru ufanywe kuyathibitisha madai hayo na haki itendeke kwa waathirika pamoja na kuhakikisha maovu hayo hayafanyiki tena.
Zidi kusonga mbele kwenye taarifa hii ya habari Afrika Leo Jioni. Katika awamu ya pili ni ripoti za waandishi wa habari na uchambuzi, ambapo nashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu ya kila siku. Zidi kusonga mbele wakati huu basi, pote pale ulipo msikilizaji, ambapo naibu waziri mkuu wa Uingereza Angela Rayner amejiuzulu hivi leo baada ya uchunguzi kubaini kuwa alikiuka kanuni za uwaziri kwa kulipa kiasi kidogo cha kodi ya makazi. Kujiuzulu kwa Rayner ni pigo kubwa kwa serikali ya waziri mkuu Keir Starmer inayokabiliwa na changamoto nyingi. Josephat Charo na taarifa hiyo.
Alikiri mapema wiki hii kwamba hakulipa kodi ya kutosha wakati aliponunua eneo la makazi kwenye jengo la ghorofa, na alitoa taarifa hiyo kwa mshauri huru wa serikali anayesimamia masuala ya maadili. Katika barua yake kwa Waziri Mkuu Keir Starmer, mkuu huyo wa maadili Bi Laurie Magnus alieleza kuwa Rayner alishindwa kuzingatia tahadhari ya ushauri wa kisheria aliyopokea na kwamba hilo linatafsirika kuwa kanuni ya maadili imekiukwa. Rayner mwenyewe alikubali kuwa hakutimiza viwango vya kodi vilivyohitajika alipomwandikia Starmer barua ya kujiuzulu katika nafasi za naibu waziri mkuu, waziri wa makazi na naibu kiongozi wa chama cha Leba. Kiongozi huyo alitaja kujutia mno uamuzi wake wa kutofuata ushauri wa ziada wa wataalamu wa masuala ya ushuru, huku akisisitiza kuwajibika kikamilifu kwa kosa hilo. Akijibu barua hiyo ya kujiuzulu, Starmer amemweleza Rayner kuwa amehuzunishwa mno na kumpoteza mshirika huyo serikalini, lakini akaongeza kuwa atasalia kuwa muhimu katika chama cha Leba. Akizungumza bungeni, Starmer alimwagia sifa Bi Rayner huku akizomewa na wabunge wa upinzani.
But I can be clear, I am very proud to sit alongside a Deputy Prime Minister.
Niwe mwazi, ninajivunia mno kwamba nilishirikiana na naibu waziri mkuu ambaye alijenga nyumba milioni 1.5, ambaye ameboresha kwa kiasi kikubwa haki za wafanyakazi kwa miaka mingi na ambaye anatokea kwenye tabaka la wafanyakazi na baadaye akaja kuwa naibu waziri mkuu wa nchi hii.
Deputy Prime Minister of this country.
Kujiuzulu kwa Rayner kunazidisha masaibu kwenye serikali ya Starmer ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi tangu iingie madarakani mnamo Julai mwaka 2024 baada ya miaka 14 katika upinzani. Uingereza imelazimika kubadili msimamo wake kwenye masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na mageuzi ya mfumo wa ustawi na mafao ya wazee, huku kitendo cha serikali ya Starmer kushindwa kukabiliana ipasavyo na ujio mkubwa wa wahamiaji wasio na vibali wanaowasili kwa mashua, hatua inayochochea uungwaji mkono wa umma kwa chama cha mageuzi cha Nigel Farage kinachofahamika zaidi kama Reform UK.
Ndiyo swala tutakuwa nalifuatilia katika hatua. Asante sana Josephat Charo. Ripoti mpya ya shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO limeonya kuwa moto wa nyika unatoa changamoto hatari wa vichafuzi vinavyoharibu ubora wa hewa.
na kusababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu na mazingira. Sam Njama na ripoti hiyo.
Kasi yakichochewa na mabadiliko ya tabia nchi. Matukio hayo ya moto yalichangia kwa kiwango kikubwa uchafuzi wa hewa mwaka uliopita, hasa katika maeneo ya Amazon, Canada na Siberia, ambapo athari zake zilionekana kwa kiwango kikubwa. Ripoti inasema kadri joto duniani linavyozidi kuongezeka, hasa kutokana na uzalishaji wa gesi chafu za nishati ya kisukuku, mifumo ya hali ya hewa inabadilika. Moto wa nyika umekuwa wa mara kwa mara na wa kiwango kikubwa duniani kote na unazalisha chembechembe hatari hewani, kwa mujibu wa afisa wa sayansi kutoka WMO Lorenzo Labrador.
The problem is that, as I said before,
Tatizo ni kwamba kama nilivyosema awali, ubora wa hewa hauna mipaka. Moshi na uchafuzi unaotokana na moto wa nyika katika msitu huu wa rekodi katika rasi ya Iberia tayari umegunduliwa katika maeneo ya Ulaya ya Magharibi. Hivyo basi athari zake hazijabaki tu katika rasi ya Iberia, bali zinaweza kusambaa karibu kote katika bara la Ulaya.
the European continent.
Chembechembe hizi pia hutokana na uchomaji wa makaa ya mawe, mafuta ya petroli, gesi, kuni pamoja na shughuli za usafirishaji na kilimo. Shirika la WMO limechunguza kwa kina uhusiano kati ya ubora wa hewa na hali ya tabia nchi, likielezea nafasi ya chembechembe ndogo ndogo zijulikanazo kama aerosols zinapatikana katika moto wa nyika, ukungu wa msimu wa baridi, moshi wa meli na uchafuzi wa majini. Chembechembe hizo ni hatari kwa sababu zinaweza kupenya ndani ya mapafu na kuingia kwenye mfumo wa damu na hivyo kuhatarisha afya ya binadamu. Lakini si habari mbaya pekee. Ripoti hiyo pia imeonyesha dalili chanya, ikibainisha kuwa uchafuzi wa chembechembe katika China ya Mashariki umepungua kutokana na juhudi endelevu za kupunguza uchafuzi wa hewa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, uchafuzi wa hewa na mazingira husababisha vifo vya mapema vya takriban watu milioni 4.5 kila mwaka duniani.
Asante sana pote pale ulipo, asante sana Sam Njama kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele msikilizaji, wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuweza kukuletea tangazo hili kwamba shirika hili ambapo idhaa hii tunahitaji kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Tuna kuomba kwamba simama na kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Wakati huu ni wakati mwafaka basi kurejea kwenye studio za DW kupokea yanayovuma mitandaoni.
Wa hatua, kwa sababu hiyo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari.
Mm. Mm. Wazanzibari wenyewe au Watanzania kwa ujumla wanasemaje?
Watanzania kwa ujumla wanasema, kwa mfano kama Fatuma Ali, yeye ni mzazi, anasema ni vizuri serikali ikachukua hatua muhimu, lakini pia watoto wanahitaji kuelekezwa kwa upendo na sio kuadhibiwa. Salum Juma anasema walimu tunapaswa kuwa makini zaidi, lakini wazazi nao wanawajibika. Malezi ni nyumbani, malezi ya nyumbani yana changamoto mkubwa. Tumaini anasema mitandao ya kijamii inachangia sana mambo haya, tunahitaji elimu ya matumizi salama ya mitandao ili watoto wetu wawe salama.
Mm.
Kwengineko,
Waweze kufahamu maadili ya kidijitali. Aha, kwingineko kuna nini?
utafiti uliofanyika miaka 15 huko nchini Taiwan umebaini kuwa kukaa kwenye joto mara kwa mara ni dalili moja ya kuzeeka.
Mm.
Mwili wako unazeeka haraka.
Mm. Yaani inasababisha mwili kuzeeka haraka kukaa kwenye joto kali.
Naam.
Aha.
Mm-hmm. Anasema utafiti huo unaonyesha kwamba ni sawa na athari za uvutaji sigara na unywaji wa pombe mara kwa mara. Maanake ukikaa kwenye jua zaidi na ukavuta sigara na ukanywa pombe, madhara yake yako sawa, unazeeka haraka.
Mhm.
Watafiti walichunguza zaidi ya watu 24,000 kwa miaka 15, 24,922 watu ambao walihojiwa na wakachunguzwa na kugundulikana kwamba joto huathiri DNA na cells zilizomo kwenye ngozi.
Mm.
Na sehemu ambazo zinaharibika zaidi ambazo zikipata joto ni moyo, figo, mapafu, ngozi pamoja na muonekano.
Kwa hiyo
Pengine ndio maana sisi tunachoka zaidi.
kwa hiyo inabidi mje huku kwenye nchi za baridi.
Tutaweza wote kuwaleta huku.
Watu wanasemaje?
Maoni ni mengi, lakini naomba nipitie tu mawili. Eric Simon anasema sasa twende wapi sisi wa Shinyanga, maana jua letu liko hapo kabisa, jua linatupiga kweli kweli na joto ni jingi. Jai Mayona anasema ndio maana tuko tofauti na wazungu wa Afrika, joto ni kali, tunazeeka kwa jua na shida. Tupitie ujumbe wa msikilizaji.
Bila shaka tuyaache hayo ya mitandaoni. Nikifungua hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube, huyu ni Nehemia Nzoisaba akiwa Bujumbura, Burundi, anasema Deutsche Welle na wapata vizuri. Shukran sana Nehemia. Kayuni Rashid wa Dodoma, Tanzania, anasema nitoe pole kwa raia huko Gaza kwa madhila munayopitia. Baraka Rabani akiwa Kigoma, Tanzania, anasema poleni sana raia wa Kongo kwa changamoto mnazopitia.
Ukurasa wetu wa Facebook, anaitwa Ali Mrangi wa Dar es Salaam, anasema hakika ni muda sahihi kujiuzulu naibu waziri huko nchini Uingereza Angela Rayner. Tena huo ni mfano wa viongozi wengi. Musa Lamek anasema viongozi wengi hata hawalipi kodi na hakuna kitu watafanywa. Isaya Sambo anasema nimependa sana namna viongozi wenzetu wanavyowajibishwa pasina kushurutishwa pale wanapofanya vibaya. Huu utaratibu uigwe na viongozi wa mataifa mengine ulimwenguni.
Mwingine huyu ujumbe wake umewasili, anasema Deutsche Welle na wapata vizuri nikiwa Itumbi Chunya, Mbeya, Tanzania. Ni ujumbe wake Abubakar Muhammad Labu. Jafari Kulaga akiwa Morogoro, Tanzania, anasema kujiuzulu kwa Angela Rayner ni ukomavu katika siasa na uongozi. Wilfred Kalinjuma wa Muleba, Tanzania, anasema misaada ya dharura inahitajika huko Kongo.
Lakini ukurasa wetu wa Facebook, Bashiru Mlima wa Songea, Tanzania anasema poleni sana wa Kongo, kwani mnapitia madhila magumu sana huko mashariki. Lucas Zabron wa Mwanza, Tanzania anasema serikali ya Kongo hakikisheni munadhibiti huo mlipuko mpya wa virusi hatari vya Ebola kwa wananchi.
Na Kilian Simon anasema kinachowaponza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni rasilimali zilizopo katika nchi yao. Katika ukurasa wa Instagram namuona Musa Lamek anasema viongozi wengine hata hawalipi kodi na hakuna kitu utachowafanya. Ali Mrangi wa Dar es Salaam anasema hakika ni muda sahihi kujiuzulu kwa naibu waziri mkuu wa Uingereza Angela Rayner, tena huo ni mfano kwa viongozi wengine.
Niendelee ama unamalizia?
Na malizia basi ya Isaya Sambo, huyu anasema nimependa namna viongozi wa wenzetu wanavyowajibishwa pasipo kushurutishwa. Haya, shukrani msikilizaji. Kufikia hapo basi sina la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo haya, akiwa muongoza matangazo Selina Mdemu, mimi ni Bakari Ubena, sina budi kukutakia kila la heri na jioni njema.
Asante sana Bakari Ubena kwa taarifa ama uelekezi huo mzuri. Na hapa basi mimi na kuelekeza kwenye Kiziba Mkonga. Katika Kiziba Mkonga cha siku ya leo, mojawapo ya feelings ya maumivu sana ni pale unamfahamisha mpenzi wako jinsi umeumizwa na alichofanya, na ghafla anakigeuza kama vile wewe ndio uliyesababisha. Yaani ghafla kosa linakuwa lako na sio yeye tena. Mara nyingine mpaka unalazimika kuomba msamaha ili yaishe. Hii huchoma kama pasi.